Kwa muda mrefu tumekuwa tukiamini kuwa the battlefield in Ukraine is transparent, yani uwanja wa vita wa Ukraine na Urusi unaonekana vizuri kabisa. Hii ni kwa sababu pande zote mbili, Urusi na Ukraine, wameweka kipaumbele kikubwa sana kwenye swala zima la reconnaissance na intelligence, yani uwepo wa drones pamoja na platforms zingine kama satellite zimefanya kuwa ngumu sana kukusanya jeshi kubwa sehemu moja kwa ajili ya kufanya uvamizi kabla hujashambuliwa na adui yako. Lakini cha kushangaza, Ukraine wameweza kufanya hivi, yani wameweza kukusanya wanajeshi wengi sana, karibia wanajeshi 10,000, vikosi mbalimbali na kuwavamia Urusi, yani kuivamia hii ardhi ya Urusi hasa kwenye mkoa wa Kursk, na wamefanikiwa kuteka eneo kubwa sana, yani karibia kilomita za mraba 1000. Hii ni hatari, sababu Urusi hawajawahi kuvamiwa hivi tokea vita vya pili vya dunia viishe. Na sasa mjadala ambao upo ni je, kweli Russia haikuona kabisa dalili za hiki kitu kutokea? Hii itakuwa ni failure kubwa sana intelligence yao. Lakini kuna ripoti zinasema eti Russia walijua kabisa kuna kitu kinaendelea karibu na mpaka wao, huu mpaka wa Kursk, lakini waliamua kupuuzia sababu waliamini kabisa Ukraine haiwezi ikafanya hiki kitendo, yani haiwezi ikaivamia Urusi tena kwa kutumia silaha za magharibi. Hapa watakuwa wamevuka mstari mwekundu wa Putin. Kwa hiyo ndio maana hawakuhangaika kabisa kutuma vikosi vyao ili kuwazuia Ukraine wasijaribu kuingia kwenye ardhi ya Urusi, yani kuingia kwenye huu mkoa wa Kursk. Lakini hii ingekuwa tofauti sana kama Russia wangepata taarifa za uhakika kuwa Ukraine wanataka kuvamia hili eneo. Sasa Ukraine walihakikisha kuwa hakuna taarifa inavuja kiasi cha kuambiwa wanajeshi wao ambao walikuwa wanatakiwa kuivamia Kursk siku tatu kabla, na hata wenyewe hawakuamini kabisa kuwa wanatakiwa kuivamia Russia yenyewe. Lakini pia hata nchi za magharibi na zenyewe hazikupewa hii taarifa kabisa. Hii ni issue nzima ya OPSEC, yani Operation Security. Ukraine wanaamini wakiwapa taarifa nchi za magharibi kuhusu targeti zao, hizi taarifa mara moja huwa zinavuja tena kurudi Urusi. Sasa sijui ni kitu gani hasa huwa kinatokea, labda nchi za magharibi sometimes huwa zinaisnitch Ukraine, au labda Russia tayari wana majasusi wengi sana kwa hizi nchi za magharibi, kwa ndio maana taarifa nyingi za Ukraine huwa zinawarudia tena Urusi. Sasa hii sio kusema kwamba eti nchi za magharibi zilikuwa hazina taarifa kabisa kuhusu uvamizi, huenda zilikuwa zinajua hasa kupitia hizi agency zao kama CIA au MI6. Hawa watu wanaweza wakawa walikuwa wanajua tayari nini kinatokea. Lakini Ukraine walipata hili somo la kutoambia nchi za magharibi taarifa zao kwenye counter offensive yao. Hii ilikuwa ni mission ya kuwasukuma Urusi kutoka kwenye nchi yao kabisa. Lakini details za hii mission zote zilikuwa zimeshavuja na ilifanya hii mission ifeli vibaya sana. Sasa hii video ni tofauti kidogo na video zingine za hapa Maxtech, sababu mara nyingi huwa tunaongelea teknolojia, lakini leo mimi nataka tuongelee strategy zinazotumiwa na Ukraine pamoja na Urusi kwenye huu uwanja mpya wa Kursk, yani ndani ya ardhi ya Urusi. Tunajiuliza kwa nini Ukraine wameamua kufanya hivi, yani kuivamia Urusi. Ni mbinu gani wamebadilisha hadi imewafanya wapate mafanikio makubwa sana kwenye huu uwanja mpya wa vita? Sasa kama umeelewa hii video, usiache kusubscribe kwa channel yetu ya Maxtech TV, lakini pia kutupia like ili nijue kama unazielewa hizi video za strategy ili nizitoe kwa wingi, au hata nitengeze channel nyingine ambayo itakuwa inaelezea hizi strategy za kivita tu. Inawezekana. Na ningependa kuomba samahani sababu video ya leo sitaonyesha video za uvamizi wenyewe wa Kursk, sababu unajua YouTube watadili na mimi. Kwa ndio maana natumia hizi video za wanajeshi wa Ukraine walipokuwa wanafanya mazoezi. Sasa tarehe ni 6 mwezi ni August mwaka 2024. Hii ndio ilikuwa siku ya uvamizi wa Ukraine kwenye ardhi ya Urusi, hasa kwenye ile eneo la Kursk. Na uvamizi ulianza kwa hii style inayoitwa maneuver warfare. Hii haimchanganyi tu adui, lakini pia inachanganya hata mtu anayetaka kufuatilia hii vita kama mimi. Mara ya kwanza nilikuwa sijaelewa ni wapi hasa wanajeshi wa Ukraine wanataka kufika, sababu wanajeshi wa Ukraine walivyoingia Kursk walikuwa wanaendesha magari yao kwa spidi sana, yani wako faster sana, huku wakiwa wanafanya mashambulizi. Yani wanafanya mashambulizi huku wanaenda mbele, lakini baadaye tena wanarudi nyuma tena. Hii inamaanisha wanajeshi wa Urusi wakienda sehemu waliokuwepo wanajeshi wa Ukraine muda mchache uliopita wanakuta hawapo. Na kuna video zinaonyesha wanajeshi wa Urusi wakiwa na surrender kwa majeshi ya Ukraine. Hawa wanajeshi wa Urusi ni walinzi wa mpakani, kwa hiyo wengi wao hawana uzoefu wa vita, ni conscript. Hawana silaha nzito, kwa hiyo walivyoona wanajeshi wa Ukraine wanakuja na vifaru, lakini pia machine gun, kulikuwa kuna option nyingine kabisa. Option iliyokuwepo ilikuwa ni kusurrender. Na wanajeshi wa Urusi walisurrender kabisa kwa wanajeshi wa Ukraine. Sasa kuna ripoti ambazo zinatofautiana ni wanajeshi wangapi haswa waliokamatwa na Ukraine, lakini inaonekana wanapita zaidi ya wanajeshi 100.
Sasa hebu turudi kwenye plan za Ukraine. Wanasema eti kuna uwezekano mkubwa Ukraine walianza kukusanya intelijensia kwenye ile eneo la Kursk miezi 6 iliyopita, na walijua kabisa ile eneo ni dhaifu sana, kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwao kuingia. Na waliweza kutengeneza ramani ya hii sehemu, walijua silaha za ulinzi wa anga ziko wapi, na walijua kabisa hapa silaha za kupigana vita vya kielektroniki za Urusi hazipo, kwa walikuja na zao. Lengo lao ilikuwa ni kujamisha drone za Urusi ambazo zitakuwa zinataka kuchukua intelijensia kwenye ile eneo na kupanga mashambulizi ili kuwazuia wanajeshi wa Ukraine wasisonge mbele. Kwa hiyo ndio maana walikuja na jamaa zao kujamisha hizi drone za Urusi. Na kuhusu silaha za ulinzi wa anga, Ukraine waliingia na kuziteka hizi silaha za ulinzi wa anga za Urusi na kuzitumia kushambulia helikopta moja ya Urusi, lakini pia pamoja na jeti ya Su-34. Na silaha nyingine ya ulinzi wa anga waliotumia ni drone zao, yani walitumia hizi drone kushambulia helikopta baadhi za Urusi zilizokuwa zinajaribu kuwazuia kuingia kwenye mpaka wa Kursk. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza nimeona FPV drone inatumika kama air defense system. Kwa hiyo ni amazing sana. Sasa haya yote mimi naona ni kama somo ambalo Ukraine walijifunza kwenye offensive yao ya mwaka 2023 iliyofeli, lakini pia kwenye offensive yao iliyofanikiwa ya Kharkiv. Na hapa kuna ripoti nzuri sana inayoeleza nini hasa kilitokea kwenye hizi counteroffensive, yani jaribio la Ukraine kuwarudisha nyuma au kuwaondoa kabisa wanajeshi wa Urusi kwenye maeneo yao ambao wameakalia kimabavu, yani kufanya counteroffensive. Sasa kama unakumbuka, kuna kipindi kwenye kila habari ukisikiliza utasikia Ukraine inakaribia kufanya counteroffensive yake, lakini haijulikani ni lini au ni wapi hasa watapitia. Lakini nchi za magharibi zilikuwa na hii taarifa. Sasa kama nchi za magharibi zilikuwa na hii taarifa, karibia wote tulikuwa tunajua Ukraine watajaribu kufanya counteroffensive wapi na watapitia wapi. Hata kwenye channel za Telegram hii information ilikuwepo. Hii yote ni kwa sababu tu nchi za magharibi zilikuwa zimeshaambiwa hii taarifa. Kwa Russia walianza kujiandaa na walijua ni wapi hasa Ukraine watajaribu kupita ili kuwafukuza kutoka kwenye ile eneo lao ambao wameshaliteka. Kwa hiyo Russia walifanya maandalizi ya kutosha ili kumsubiri adui yao. Kwa hiyo walitengeneza fortification ya hatari sana kuwahi kutengenezwa Europe tokea vita vya pili vya dunia viishe. Fortification huwa ni mpaka wa ulinzi. Huu huo unahusisha uchimbaji wa mtaro na upangaji wa meno ya dragon au dragon teeth. Haya huwa ni matofali ya simenti ambayo yana shape kama ya koni na kazi yake kubwa ni kuzuia vifaru visipite kwenye ile eneo. Na vikijaribu kupita kwenye ile eneo, inamaanisha ile ngao yake ya chini inakuwa exposed. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kulengwa na ATGMs au silaha zingine za kushambulia vifaru na kuharibu kifaru kabisa. Sasa tuseme umeshapita mtaro ule na umeshapita haya meno ya dragon, sababu umeweza kuyasukuma na yakatoka kabisa kwenye njia yako na ukapita. Sasa sehemu nyingine ambayo unakutana nayo kwenye hizi fortification ni mabomu yaliyotegwa ardhini. Haya ni mabomu ya kulipua vifaru. Na sasa Russia walichofanya kwenye haya mabomu ni uhuni ambao hujawahi tokea. Russia kitu walichofanya, waliweza kubebanisha haya mabomu matatu matatu na kuyatega pamoja. Sasa hii inamaanisha kifaru ambacho huwa kinatangulia mbele huwa kina kitu kinaitwa mine clearing vehicle. Yaani kunakuwa kama kuna kitoroli fulani kwa mbele ambacho huwa kimefungwa kwenye kifaru ili kuhakikisha kuwa kina trigger yale mabomu ambayo yako mbele ya kifaru ili asilipuke chini ya kifaru na kukiharibu kabisa na kikashindwa kutembea. Kwa ndio maana huwa wanaweka mine clearing vehicle na huwa inakuwa kwa mbele ili kuhakikisha kuwa inalipua yale mabomu kwanza kabla hajakanyagwa na kifaru chenyewe. Sasa hii mine clearing vehicle ikikutana mabomu yanayotegwa ardhini matatu kwa pamoja yakilipuka kwa pamoja, haiwezi ikasurvive hata yenyewe. Inaweza ikalipuka na kulipuka na kifaru kabisa cha nyuma yake. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ngumu sana kwa Ukraine kuitoboa hii fortification na kuingia ndani na kufanya mashambulizi. Kwenye fortification tu walipotea wanajeshi wengi sana wa Ukraine. Na kitu kingine ambacho tuseme sijui kilifanywa kimakosa ni kwenye hii counter offensive ya mwaka 2023 walitumia wanajeshi ambao walikuwa hawana uzoefu wowote ule wa vita. Yani walikuwa ni conscript, yani walikuwa ni watu wa kawaida ambao walikuwa wamejitolea kwa ajili ya kupigania nchi yao. Kwa walikuwa wamepatiwa mafunzo machache sana ya kivita na wakapewa silaha na kwenda vitani. Kwa hiyo labda hichi ndio kitu ambacho kilienda vibaya sana kwenye uvamizi wa Ukraine. Na walikuwa wamepatiwa mafunzo jinsi gani ya kutumia hizi silaha za nchi za magharibi, na wakaamua kabisa kutumia strategy ambayo Marekani wao wanaitumia kwenye vita vyao. Yani hii ni strategy ambayo Marekani wao wanaitumia kupigana vita. Hii strategy inaitwa Combined Arms Breaching. Hii huwa inahusisha matumizi ya mashambulizi kutoka angani pamoja na ardhini kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukitaka kuifanya hii strategy ifanye kazi vizuri, lazima uwe na jet pamoja na helikopta angani ili ziweze kukupa ile air support, yani mashambulizi kutoka angani muda wote.
Kitu ambacho Ukraine walikuwa hawana kabisa. Kitu ambacho waliamini wanaweza wakafanya ni kutumia hii mizinga yao ili kutengeneza kitu kama air support, yani kufanya mashambulizi ya angani kwa kutumia mizinga. Kwa hiyo hii ikawa ni version yao mpya ya Combined Arms Breaching, yani wanatumia mizinga kama mashambulizi kutoka angani. Sasa ili nisifanye story iwe ndefu sana, najua tayari imeshakuwa ndefu sana. Ukraine walifeli vibaya sana kwenye hii counteroffensive yao, kiasi hadi cha kuamua kubadilisha strategy na tactic kwa ujumla kabisa, lakini bado mafanikio yakawa madogo sana. Sasa huwezi ukasema eti ni kitu kimoja ndio kilifanya hii counteroffensive ya Ukraine ya mwaka 2023 ifeli vibaya sana. Mimi naona ni jumla wa vitu vingi sana. Kwa mfano OPSEC and Operation Security haikuwepo kabisa. Hizi plans za Ukraine zilitangazwa mapema sana. Watu hadi wa kawaida walikuwa wanajua Ukraine watapita wapi na watajaribu kufanya nini. Kwa hiyo details zima za plan yao zilivuja. Sasa sijui ni kwa sababu nchi za magharibi zilikuwa na hii detail ndio maana zikavuja, ya haijulikani, lakini Ukraine ndo anaamini hivyo. Tatizo lingine ni matumizi ya wanajeshi waliojitolea, yani hawa ni wanajeshi ambao hawana uzoefu wa vita. Ni kama wanajeshi wapya wa Ukraine walitolewa kafara ili kufanya wanajeshi wenye experience wa Ukraine waweze kusurvive kwenye hii vita na waweze kulinda miji mikuu kama Kiev ili isije kavamiwa na Urusi. Yani experience yao bado inahitajika vitani. Tatizo la tatu ni kuamua kutumia strategy ya Marekani ya Combined Arms Breaching wakati Ukraine hawana ndege za kutosha za kufanya hii plani ifanye kazi. Na hata wanajeshi wa Ukraine walikiri kabisa wanajeshi wa Marekani ni kama hawana uwezo wa kuwashauri wanajeshi wa Ukraine jinsi gani ya kupigana vita kwenye huu uwanja mpya ambao drone ndio zinatawala sana huu uwanja wa vita. Ni kusema tu Marekani hawajawahi kupigana vita ambayo inahusisha matumizi ya drone kama hii ya Ukraine. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakawapa Ukraine ushauri mzuri ya kuweza kuwafanya washinde hii vita na Urusi. Kwa hiyo yeah. Lakini kuna counter offensive moja ambayo Ukraine waliifanya na ikawa na mafanikio makubwa sana. Hii ni Kharkiv counter offensive. Hii ilihusisha wanajeshi ambao wana uzoefu mkubwa sana na vita, lakini pia wakiwa na mipango madhubuti kweli kweli. Na strategy waliotumia sio nyingine ni maneuver warfare. Yaani wanaingia kwa adui huku wakiwa wanaendesha magari yao faster sana, huku wakifanya mashambulizi bila kushuka na kuteka ile eneo kabisa. Yaani ni kama wanapita tu. Na sasa wanajeshi wa Urusi wakianza kuwafuatilia na kufika ile eneo ambao walikuwepo muda sio mrefu, wanawakuta hawapo. Na wakiangalia kwa social media wanaona wanajeshi wa Ukraine wanapost picha mbalimbali zinazoonyesha kuwa wanateka vijiji baadhi, lakini kumbe hawajateka ile eneo au hata hawajafika kabisa. Hizi picha huwa zinakuwa photoshopped, yani wanaziedit hizi picha na kuzipost ili wanajeshi wa Urusi waende kwenye haya maeneo. Mwisho wa siku wanakuwa wameshazungukwa, kwa hiyo wanakuwa wana sehemu nyingine ya kutokea. Na hii inawafanya wanajeshi wa Urusi kutumia silaha nyingi sana kushambulia maadui ambao wanaonekana kama wako wengi sana, lakini kumbe wako wachache. Na mwisho wa siku wanajikuta wamezungukwa na hawana njia tena nyingine ya kupata silaha mpya kutoka nje. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa wao kuendelea kupigana hii vita. Haya ndio maajabu ya maneuver warfare. Na kitu kilichotokea kwa wanajeshi wa Urusi kwenye mkoa wa Kharkiv, waliambiwa mnabidi muondoke kwenye hii sehemu. Kwa walianza kukimbia na kuacha silaha zao nyuma, lakini pia vifaa vyao vingi sana, sababu hii vita ilikuwa ngumu sana. Sasa baada ya offensive ya Kharkiv kuisha na Ukraine kupata ushindi, kwa muda mrefu tuliamini itakuwa ni ngumu sana kwa Ukraine kufanya hii maneuver warfare kwenye upande mwingine wa vita, sababu Russia ilikuwa ishajua strategy ya Ukraine ya kufanya hii maneuver warfare na jinsi gani wanaweza wakadeal nayo. Njia pekee ya kudeal na hii strategy ni kuweka wanajeshi wengi sana kwenye frontline, na hiki ndio kitu ambacho Russia walifanya. Yaani waliweka fortification kubwa sana na kuhakikisha kwenye hii frontline kuna wanajeshi wengi sana. Sasa hapo ni ngumu sana kufanya maneuver warfare. Lakini kwenye huu uvamizi ambao Ukraine waliufanya wa Kursk, waliamua kutorudia yale makosa ambayo waliyafanya mwanzoni kwenye ile offensive yao ya mwaka 2023. Kitu cha kwanza ambacho walifanya ni kutumia wanajeshi wenye uzoefu mkubwa sana. Yaani hawa wanajeshi wamekuwa wakipigana vita kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wanawajua wanajeshi wa Urusi ambao wanapigana nao. Hebu cheki, hivi ni vikosi vyote ambavyo vimetumika na Ukraine kufanya uvamizi wa Kursk. Na strategy pamoja na tactic iliyotumika kwenye uvamizi wa Kursk, na pengine hapa palikuwa ni rahisi sana kwa Ukraine sababu wanajeshi waliokuwepo ni wale conscript, lakini pia kuna walinzi wa mpakani pamoja na polisi. Hii inamaanisha hakuna ile central command, yani maamuzi hayatoki sehemu moja kama kwenye jeshi. Yani hawana bosi mmoja, kwa hiyo ndio maana kila kikosi kinakuwa kina maamuzi yake, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kupigana kama jeshi moja. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa Ukraine kupita kwenye hii eneo na kufanya mashambulizi sababu hivi vikosi havijajipanga vizuri sana.
Lakini pia hata wanajeshi wa Urusi waliotumwa kwa ajili ya kuwazuia wanajeshi wa Ukraine wasisogee haraka haraka, yani kama walijulikana watapitia wapi. Kama unakumbuka tulisema kuwa Ukraine walikuwa tayari wamesha map ile eneo, yani wameshatengeneza ramani ya hii eneo. Kwa hiyo walikuwa wanajua ni barabara gani zinaweza zikatumika na wanajeshi wa Urusi ili kusogea kwenye ile eneo la tukio. Kwa hiyo walikuwa wanawasubiri waanze kupita kwenye hii barabara, na sasa walivyoanza kupita, gari zao zilichomwa moto vibaya sana. Sasa sijui Ukraine walitumia ni aina gani ya silaha hapa, lakini picha ambazo ziko kwenye ile eneo ni za kutisha sana. Vita siku zote ni mbaya sana. Na kama kawaida Ukraine walivyoingia kwenye mkoa wa Kursk, walianza kupost picha pamoja na video ambazo zinaonyesha wanakamata maeneo mbalimbali. Kwa mfano kuna hii video ambayo inaonekana kabisa wanajeshi wa Ukraine wanakata bendera ya Urusi na kuitupa chini kwenye matope. Na kama kawaida wanajeshi wa Urusi wakifika kwenye ile eneo wanakuta hawapo wanajeshi wa Ukraine au tayari wameshasonga mbele. Yani kitu ambacho wanajeshi wa Ukraine walikuwa wanafanya ni kuendesha gari zao hadi kufika kwenye kijiji fulani, wakiona hakina upinzani wowote ule, yani hawapate mashambulizi yoyote kutoka kwenye hiki kijiji, basi wanajua hii sehemu tayari tumeshaiteka ni ya kwetu. Lakini wakienda kwenye sehemu wakakutana kuna upinzani mkubwa, labda kuna polisi kwenye ile eneo au kuna wanajeshi wa Urusi, wanaondoka na wavamii tena ile eneo. Yani kitu walichokuwa wanafanya ni kama walikuwa wanafanya probing. Na sehemu zingine tayari walikuwa washafanya intelijensia, walikuwa wanajua hapa wanajeshi wa Urusi wapo wachache sana, kwa hiyo hawawezi wakapata upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wanaingia kwenye hii sehemu na kufanya mashambulizi na kuwashinda kabisa wanajeshi wa Urusi, na wengine wanasarenda tu. Na hii strategy ya Ukraine kwenda sehemu fulani na kuteka ile eneo alafu kuondoka, hii ilikuwa ni strategy ya kuwafanya wapate muda mrefu sana wa kutengeneza fortification na wao. Yani walikuwa wameshaanza kutengeneza ukuta wao au mpaka wao wa vita kwenye ile eneo. Kwa hiyo walikuwa wanateka maeneo mengi sana ili kuwazubaisha wanajeshi wa Urusi waendelee kushambulia sehemu zingine, huku wanajeshi wa Ukraine wakijenga fortification ili kuzuia baadaye wanajeshi wa Urusi wakiwa wanakuja kuwavamia iwe ngumu sana. Na kitu kingine ambacho Ukraine walifanya ni kushambulia daraja kwa kutumia makombora ya Marekani. Urusi ndo anasema hivi. Urusi wao wanasema eti Ukraine walitumia makombora ya HIMARS kushambulia hili daraja. Hii zote ni juhudi za wanajeshi wa Ukraine kuhakikisha kuwa wanajeshi wa Urusi watapata tabu sana kuwafikia. Yani ni kama wana buy time. Sasa hebu tuone malengo ya Ukraine kwenye hii mission, na je, wamefanikiwa au hakuna kitu chochote kilichotokea? Sasa huku kwenye frontline ya Ukraine kila siku Russia walikuwa na zidi kusogea, yani hata kama ni kidogo kidogo, lakini wanajeshi wa Urusi walikuwa wanazidi kuchukua ardhi ya Ukraine kila siku. Na ilikuwa iko wazi kabisa Ukraine hawana tena uwezo wa kuzuia kabisa Russia kusogea mbele, sababu Russia ilikuwa imeweka vikosi vya kutosha kwenye mstari wa mbele kiasi cha kuwazidia kabisa Ukraine. Kwa hiyo Ukraine wakaona njia pekee ni kufungua frontline nyingine ambayo iko ndani ya ardhi ya Urusi. Hapo ni lazima Putin ahamishe wanajeshi wake ambao walikuwa kwenye frontline ya Ukraine, yani wakiwasumbua wanajeshi wa Ukraine, ili warudi Urusi waweze kuilinda hii miji ya Urusi au kuulinda mji kama Kursk. Yani lengo la Ukraine ni kuhakikisha kuwa wanajeshi wa Urusi wameondoka kwenye frontline ya Ukraine ambao walikuwa wanachukua maeneo kila siku ili waje kuulinda mji wa Kursk. Yani wanajeshi wa Urusi wawaachie hata nafasi wanajeshi wa Ukraine ya kupumua kwenye frontline. Sasa hii inaweza ikawasaidia wanajeshi wa Ukraine kurudisha baadhi ya maeneo ambayo tayari yalikuwa yameshachukuliwa na Russia. Sasa baada ya uvamizi, je, hiki ndio kitu ambacho kimetokea? Kuna ripoti ambazo zinasema kwa kikosi cha Urusi ambacho kimekuwa kikipigana kwenye frontline ya Ukraine sehemu ya Zaporizhia na mkoa wa Kherson, lakini pia kwenye mkoa wa Donetsk, wanajeshi wa Urusi wamepungua hapa. Na je, wameenda wapi? Ni kwenda kuulinda mji wa Kursk. Hawa ni wanajeshi wa Urusi ambao wana uzoefu mkubwa sana na wanajua namna gani ya kupigana na vikosi vya Ukraine. Kwa ndio maana wao ni option nzuri sana kwenda kupigana na hivi vikosi vya Ukraine ambao tayari vimeuvamia mji wa Kursk. Kumbuka hivi vikosi vya Ukraine na vyenyewe vilikuwa vinapigana kwenye hii mikoa, kwa hiyo na vyenyewe vimepungua kidogo na kwenda kupigana kwenye mkoa wa Kursk, yani ndani ya ardhi ya Urusi. Na hao wanajeshi tayari wameshatokea kwenye ile eneo la Kursk na silaha zao nzito, lakini pia wakija na silaha za kupigana vita vya kielektronic. Kumbuka kwenye ile eneo kulikuwa hakuna silaha za kupigana vita vya kielektronic, kwa hiyo drone za Ukraine zilikuwa zinapita kwenye ile eneo bila shida yoyote ile. Kwa ndio maana mashambulizi ya mwanzoni yalikuwa yana ufanisi mkubwa sana, lakini pia hata matumizi ya silaha za HIMARS kwenye ile eneo yameleta madhara makubwa sana. Kwa mfano ingekuwepo silaha za kujamisha hizi, kwa mfano zingekuwepo hizi silaha za kupigana vita vya kielektronic kwenye ile eneo, huenda hata madhara ya HIMARS yasingekuwa makubwa sana. Lakini tayari hizi silaha sasa hivi zimeshafika na tunaamini ya mashambulizi ya Ukraine kwenye ile eneo yatapungua kwa asilimia kubwa sana.
Na sasa swali ambalo tumebaki nalo ni je, hii frontline ya Ukraine sasa hivi inaendeleaje baada ya hivi vikosi vya Urusi kupungua? Kinachoonekana ni kwamba hamna kitu kimebadilika kwenye ile eneo. Tunaona bado Urusi wanazidi kusogea mbele tena kwa kasi kubwa sana. Labda matokeo yake ambayo Ukraine walikuwa wanatarajiwa kuyapata sio haya kabisa. Sababu vikosi vya Urusi sasa hivi ni kama vimeamua kusogea mbele ndani ya ardhi ya Ukraine na kufanya mashambulizi mengi sana kwa wakati mmoja. Labda hiki ni kitu ambacho Ukraine walikuwa wakitegemea kabisa, lakini kimetokea. Sasa huu bado ni muda mchache kuona madhara au mabadiliko makubwa sana kwenye frontline ya Ukraine, labda tutayaona baadaye kidogo. Lakini sasa hivi ni kama mambo sio mazuri sana kwa Ukraine, hasa kwenye swala zima la frontline ambao zipo Donbas, lakini Zaporizhia pamoja na Kherson, mambo yamekuwa magumu sana. Na sasa lengo la pili la Ukraine kufanya uvamizi, walikuwa wanataka wawe na nafasi nzuri sana kwenye meza ya mazungumzo, yani mazungumzo ya amani. Yani wanataka wakifika kwenye hii meza ya mazungumzo wawe na kitu cha kuwapa Urusi ili Urusi na wenyewe waweze kuwarudishia maeneo yao. Sasa bila kuwa na kitu cha kuwarudishia Urusi, wanaweza wakang'ang'ania kuchukua hii asilimia 30 ya ile eneo la Ukraine. Kwa hiyo ikawa ngumu sana kwa Ukraine kukubali na kufanya vita iendelee kwa muda mrefu sana, au haya mazungumzo kuisha huku Ukraine ikiwa imetoka imeonewa sana, yani asilimia 30 ya eneo lake tayari limeshachukuliwa na Urusi. Mfano mzuri ni Hamas, wana mateka wa Israeli, kwa hiyo ndio maana wanaweza wakaenda kwenye meza ya mazungumzo na kudai kitu wanachotaka. Ila wasingekuwa na mateka, ingekuwa ngumu sana kufika hata kwenye meza ya mazungumzo na kulazimisha hata Israeli aweze kuongea. Na hiki ndio kitu ambacho Ukraine wanataka kufanya. Sasa mimi sidhani kama Putin yuko tayari kufanya haya mazungumzo, sababu huu uvamizi wa Kursk ni kama umemdhalilisha sana. Anaonekana kama yeye ni rais wa kwanza wa Urusi baada ya vita vya pili vya dunia kushindwa kuilinda Urusi yenyewe na maadui wao. Sababu Ukraine wamechukua eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 1000. Na hata baadhi ya viongozi wa majeshi ya Urusi, yani yale ya private kama Wagner, wanasema eti Putin ni kama anawabembeleza sana Ukraine, ndio maana hata haya yote yanatokea. Sijui anataka afanye nini, labda anataka atumie bomu la nyuklia. Lakini Putin nadhani atachukua hii nafasi kufanya mashambulizi makubwa sana ambayo hajawahi kuonekana Ukraine. Mfano mzuri tayari ameshaanza kutokea. Hivi juzi kati Putin amefanya mashambulizi makubwa sana Ukraine kwa kutumia drone nyingi sana pamoja na makombora mengi sana kuwahi kutokea tokea hii vita imeanza. Na ameanza kulenga vitu vile vile, yani miundombinu ya Ukraine ya umeme. Hiki ni kitu ambacho huwa kinatokea kama kulipiza kisasi. Na mimi kitu ninachoamini sasa hivi ni kwamba Ukraine hawawezi wakaacha wanajeshi wao wenye experience kubwa ya vita wafe kwenye haya mashambulizi ya Urusi. Mashambulizi yakiwa makubwa sana kwenye ile eneo, lazima wanajeshi wa Ukraine watarudi nyuma au hata kuondoka kabisa. Kwa hiyo hii leverage inaweza ikaondoka muda sio mrefu kabla hata ya mazungumzo yenyewe kufanyika. Kwa hiyo sidhani kama hii pointi ina mashiko makubwa sana, hii pointi ya kusema kwamba eti Ukraine imeamua kufanya hivi ili kuhakikisha kuwa kwenye meza ya mazungumzo itakuwa na position nzuri sana. Kwa hiyo hii kitu kinaweza kisitokee kabisa, labda kama wana mpango wa kuchukua tena sehemu nyingine ya Urusi. Lakini pia wanasema eti pointi nyingine ni kuboost morale ya wanajeshi wa Ukraine, sababu ni muda mrefu sana Ukraine ni kama haijapata ushindi wowote ule kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo ili kuboost morale, Ukraine wameamua kupata ushindi ili kuwafanya wanajeshi wao waendelee kuwa na morale kwenye uwanja wa vita. Hii inawaaminisha wanajeshi wa Ukraine kuwa tumemfuata adui yetu hadi kwao na tumempiga. Kwa hiyo inawezekana kushinda hii vita. Sasa kwenye shambulizi la Kursk, wengi tuliamini baada ya Ukraine kuingia Kursk, hatari kubwa ambayo atakutana nayo au ambayo atakumbana nayo ni VKS. Hili ni jeshi la anga la Urusi likiwa linadondosha glide bomb. Haya ni mabomu ya kawaida ambayo zamani yalikuwa yanadondoshwa tu na kushuka chini kwa kutumia gravity, lakini kwa hii miaka ya hivi karibuni yamewekewa mabawa. Yani haya mabomu yanaweza kujiongoza hadi kwenye target yake kwa kutumia GPS, lakini kwa kuwa ni Warusi yanatumia GLONASS. Na haya mabomu ni ngumu sana kulengwa na silaha za ulinzi wa anga, na hii imekuwa ni silaha muhimu sana kwenye uvamizi wa Urusi Ukraine. Lakini cha kushangaza, kwenye hizi wiki za kwanza za uvamizi huu wa Kursk, mashambulizi ya glide bomb yalikuwa machache sana, pengine hata hayakuwepo kabisa. Na wengi tulijiuliza, kwa nini haya mashambulizi yamekuwa machache sana? Mimi nadhani hiki ndio kitu cha kwanza ambacho Russia wangefanya ili kuwazuia Ukraine wasiendelee kusonga mbele. Lakini inaonekana kwa Ukraine walijua kabisa hili litakuwa tatizo. Kwa hiyo kwenye upangaji wa mission walijua kabisa wanatakiwa kuyateketeza haya makombora ya glide bomb ambayo yako karibu na huu mkoa wa Kursk. Kwa ndio maana siku za mwanzoni wa uvamizi Ukraine ilifanya shambulizi kubwa sana la drones kuwahi kutokea ndani ya ardhi ya Urusi. Sasa target kubwa hizi drones za Ukraine pamoja na makombora mbalimbali ilikuwa ni airbase zinazotumika kutunzia ndege pamoja na glide bombs. Sasa Russia wanasema walifanikiwa kutungua drone nyingi sana, lakini zipo baadhi ambazo zilifanikiwa kupenya na kufanya mashambulizi kwenye hizi airbase. Na inasemekana eti ndege za Urusi zilipewa taarifa mapema, kwa hiyo zilisepa mapema sana na kuacha hii sehemu ishambuliwe bila zenyewe kuwepo. Lakini kitu ambacho hakiwezi kuondoka ni hizi store za glide bomb. Kwa haya mabomu ya glide yaliteketezwa vibaya sana na moto. Lakini ingekuwa vizuri sana kama Ukraine wangeweza kulenga na hizi ndege, sababu zenyewe ndo zinadondosha haya mabomu. Lakini hata kupunguza haya mabomu imeleta mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kwa muda mrefu Russia ilibidi itegemee airbase za mbali sana kufuata hizi glide bomb na kuzidondosha kwenye hii sehemu ambapo Ukraine walikuwa wanafanya uvamizi. Kwa hiyo glide bomb kwenye uvamizi zilikuwa chache sana. Ni hivi karibuni ndio tunaona tayari zimeanza tena kuongezeka. Kwa hiyo labda mafanikio ya Ukraine yangekuwa machache sana kama hizi glide bomb zingekuwepo na wasingefanya mashambulizi ya mwanzoni. Na sasa majibu mengine ya Urusi tunaona walikuwa wanafanya evacuation, yaani walikuwa wanatoa watu kwenye ile eneo. Sasa nikajiuliza kwa nini Russia wanatoa watu kwenye ile eneo? Kwani wanajeshi wa Ukraine watawaua hao watu wa Urusi ambao hata hawahusiani na vita kabisa? Hii sitakuwa swala zima la uhalifu wa kivita. Tumeona sehemu mbalimbali ambazo zimetekwa na Urusi, Ukraine, watu bado wanaishi na wanaendelea kufanya kazi zao kama kawaida. Sasa ni vipi, kwa nini Russia iwatoe watu kwenye ile eneo? Mimi naamini kwa sababu Russia wanataka kufanya mashambulizi makubwa sana kwenye ile eneo ili kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine. Kwa hiyo haya mashambulizi yanaweza kuhusisha na collateral damage, yani anaweza kuwaua wananchi wa Urusi ambao wapo kwenye ile eneo. Kwa mfano silaha kama mizinga au glide bomb hazina ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo huenda zinaweza zikafanya madhara makubwa sana kwenye ile eneo kiasi cha kuua watu ovyo ovyo. Na kichwa tofauti ni kwamba hili ni eneo la Urusi na hao ni wananchi wa Urusi. Kwa hiyo Putin aliapa kuwalinda. Sasa mabomu yake tena ndio akiwa anawaua watu wa Urusi, sidhani kama itakuwa ni jambo zuri kwao. Kwa ndio maana wameamua kuwaondoa watu kwenye ile eneo ili waweze kufanya mashambulizi yao makubwa bila kuwaza kama wanaua watu wao au wanaua wanajeshi wa Ukraine. Okay, mimi nadhani niishie hapo sababu hii video imekuwa ndefu sana. Jina langu ni Jmax the ATG. Na kama umependa hizi video za strategy usisahau kutupia like, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV.